Mrs. Victor Okioma and your children, I've come here as a friend of the late Victor Okioma. Our friendship spans over 35 years. Victor Okioma was not just a good friend, but a colleague in the then provincial administration, and a great man, a humble man, an amiable man, a very happy man. And I came here because of friendship. Victor Okioma worked with us, and as it has been said, tulikuwa paramilitary pamoja for 3 months, and between him, myself and Governor Lusaka, tukakuwa marafiki zaidi mpaka ile siku amekuja kuaga dunia. Na tulikuwa tunapendana. We used to share jokes. We used to discuss government. We used to discuss public service. And I want to salute the late Okioma for his distinguished service to the Republic of Kenya, kwa kujitolea kwake muhanga kuwatumikia Wakenya. Victor Okioma rose from a district officer all the way to be the secretary in charge of provincial administration. After I left the public service and ventured into business, I used to walk to his office in fourth floor Harambee House for a chat, and we remained friends for all the years. I want to salute Victor Okioma kwa ile kazi amefanya akiwa CEO wa NACADA ya kupigana na dawa za kulevya na pombe haramu. And I want to appeal to NACADA because I work closely with you kwa hiyo vita. Please uphold the legacy of the late Victor Okioma kwa kuendelea na hiyo vita. Na ningetaka kuuliza NACADA and all our county security and intelligence teams, tusilegeze kamba kwa hii vita ya mihadarati na pombe haramu. Tulikuwa tumeanza vizuri, lakini tumeanza kulegeza kidogo. I would like to ask to our administrators and security chiefs across the country working with NACADA and our office, let us fight drugs and illicit brew, and if nothing else, in the memory of this great man. Mambo ya pesa ya counties, 400 billion tulikuwa tumepea nyinyi. Hii pesa ukweli lazima tuchukue pahali. Hakuna store ya serikali iko na pesa. Pesa tunachukua kwa kodi, tunapatia magovernors. Wakenya wamesema kwa kauli moja hawataki finance bill, tumekubali. Sasa hii pesa tutatoa wapi? Itatoka wapi? The money is not there. Siku itapatikana, mkuje nipatie nyinyi. Same day. Ikipatikana asubuhi, mkuje mchukue saa 8. As it is, we have a problem. Madeni chungu nzima. Mishahara ya walimu chungu nzima. So we have a problem. We'll work on it together. And we have agreed, the governors, as soon as things improve, we'll give you the money. So we just have to work together because this is our country. Mmeli.